Jambo la kwanza, ahadi za viongozi wote ambazo zimetolewa maeneo yote, viongozi wakuu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, ni lazima ziwekwe kwenye bajeti. Hizi bajeti tunazozitengeneza kuanzia ngazi za chini, zisipowekwa kwenye bajeti, maana yake hata utekelezaji wake utakuwa mgumu, kwa sababu hao viongozi wakuu wanategemea utekelezaji wake wa haya yote ni katika zile bajeti ambazo tunakuwa tumeziallocate huku chini. Na utekelezaji wa barabara pamoja na hizo ahadi za viongozi wakuu utategemea bajeti na makusanyo ya kila mwaka ambayo tumekuwa tukiyapata. Kwa hilo na sisi kama viongozi ni lazima tuwe tunajua, kwa sababu tunaweza tukakaa hapa tukazungumza, utafikiri tunaweza tukatatua kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo haya yote yanatekelezeka. Moja, tunazingatia bajeti iliyopo, lakini pili, makusanyo ambayo yanakuwa yanakusanywa kwenye kila wakati. Na tatu ni kwamba mapendekezo ya TARURA, barabara hizi za TARURA ni lazima yaanzie ngazi za chini kwenye madiwani kule, wale ndio wanaotambua sana hizi barabara ambazo zinahusika. Na tukifanya hivyo, maana yake inakuwa ni rahisi sasa kuondoa hizi kelele ambazo zimekuwa zikitokea. Lakini jambo la nne nilizungumza awali ni kwamba moja ya changamoto kubwa sana ya TARURA ni fedha, na hili sio tu huku chini, hata bungeni. Nafikiri wengi wakati mnafuatilia mpango wa taifa, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka mmoja 21 22, na ule mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 21 22 mpaka 25 26 ambao tumeupitisha hivi majuzi bunge lililopita. Sisi ambao ndio msimamo wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba moja, tumepeleka mapendekezo kwenye ile task force ambao ndio wanapitia mapendekezo yote ya kikodi na tozo. Na katika yale mapendekezo, moja, tumependekeza waangalie upya, yani wapitie upya formula ya mgawanyo wa fedha kati ya TARURA na TANROADS. Lakini pili, tumependekeza vyanzo vipya vingine. Sasa mimi sio jukumu langu kuanza kudisclose mpaka pale ambapo wakubwa watakapokuwa wamevileta. Kwa wakishatuletea sasa, na sisi tutatoka hadharani, tutasema jamani, tumeongeza kwenye sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Nikisema sasa hivi na mimi nitakuwa tayari nimekiuka kiapo ambacho niliapa kukilinda. Kwa hayo niliona niyaseme, lakini generally kwa faida ya mkoa wangu, basi haya yaliyozungumzwa hapa tutayazingatia, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais anasema kidogo lazima muwe mna uwezo wa kuvutia nyumbani. Kwa hiyo hata tutakapokuwa tunaongea na watendaji wakuu, na kwa sababu wako chini ya ofisi yetu, tutakuwa tunawaelekeza kwa yale mahitaji ya msingi kama ambavyo tumejadiliana na Mlugo hapa. Nimempigia engineer nikamwelekeza uhitaji wa haraka, basi na tumekubaliana tutakuwa na kikao cha dharura jioni hii ya leo, tuone namna ambavyo tutasaidia kurescue. Lakini kwa ujumla lile swala la Uvalo, engineer ametambua sana mchango wako mkubwa kwenye hili, na hata mbunge ameliona. Sasa sisi wanasiasa huwa mara nyingi tunapiga sana kelele ili watu wasikie kwamba kuna kazi, na nyinyi wataalamu nyewe mnapiga mambo yenu kimya kwa kimya, lakini yote tuna nia moja tu kuhakikisha tunajenga. Kwa hiyo lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hekima na busara yako kubwa ambayo imefanikisha kukiongoza kikao chetu vyema kabisa.